Bila shaka umeshawahi kufika au umepita, lakini leo upo Kintinku na lengo kubwa upo katika kuhitimisha mashindano ya mbunge ambayo tunasema ni kama zile ndondo ambazo sio mashindano rasmi, lakini ndio sehemu ambapo wanatokea wachezaji wengi. Umejisikiaje kuwa Singida, lakini pia nini unachokizungumza?
Kwa kweli kwanza niwapongeze sana kwanza viongozi wote waliosimamia, kwa sababu kufanikisha mashindano haya sio kazi rahisi, especially kuanzia katika hatua ya mtaa kwa mtaa kuja tarafa hadi kufika kwenye ngazi ya jimbo. Hayo yenyewe ni mafanikio makubwa, na kama hivyo zilishiriki timu 130. Ina maana wewe piga tu hesabu vipaji, kama kila timu ina watu wachezaji 30 mara 130, ina maana kuna vipaji vingi sana ambavyo kupitia mashindano haya vitakuwa vimeongezeka, kwa sababu siku zote kipaji, mchezaji anaweza kuwa na kipaji, lakini kipaji bila kupata ushindani, yani kipaji huwa lazima kipate nafasi ya kucheza mechi, ndio huwa kipaji kinakuwa, lakini kama kipaji kinafanya tu mazoezi wala kiwezi kukua. Sasa kupitia mashindano haya kuna manufaa makubwa sana kwa vipaji, lakini pia hata kwa viongozi kwenye kuorganize matukio kama haya. Maana yake ni kwamba kadiri miaka inavyozidi kwenda, yani hili tukio linaweza ikawa limeinspire wabunge, sio tu lazima wabunge, limeinspire hata washiriki wengine kupata taarifa hii na wao kuandaa matukio kama haya. Kwa hiyo kwa kweli Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Daniel Damas Ndumbaro, ambaye ndio nimekuja hapa kumwakilisha yeye kwenye tukio hili, kwa kweli tunawashukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili kwa kusimamia mashindano haya na kuanzisha, kwanza kuanzisha mashindano haya, kuanzisha na kuweza kufanikisha hadi leo tukio la fainali linakamilika kwa utulivu na kwa amani na ushiriki ukiwa ni mkubwa kwa jamii kama hivyo ambavyo tunavyoona.
Sawa. Sasa Ali, wewe ni mkurugenzi wa michezo Tanzania na una nafasi kubwa kabisa. Leo umekuja na umeona vipaji, unaandaa mpango gani sasa kuja kuokoa na vipaji?
Mipango ya serikali ipo, kwa sababu hicho alichokifanya Dr. Chaya ni miongoni mwa mipango ambayo, yani hapa kwa mfano hapa ndio sababu wizara inamuunga mkono Dr. Chaya kwa kile ambacho alichokianzisha. Amesajili mashindano haya, lakini tayari mkakati wa serikali wa ile mtaa kwa mtaa ulianza tangia, of course miaka ya nyuma wakati sisi tunacheza ilikuwepo ile Taifa Cup, lakini hapa katikati ikapotea Taifa Cup, lakini tunashukuru serikali ya awamu ya sita ilianza kurejesha mashindano haya ya Taifa Cup, yakawa yanaitwa kwa jina la Samia Taifa Cup tangia mwaka 2021. Ingawa 2022 ndio 2022 kuna wakati kidogo delay kutokana na ucheleweshaji wa vifaa, kwa sababu ilikuwa changamoto kubwa ni kusambaza vifaa, lakini kwa mwaka huu serikali kama mnafuatilia wizara ilisambaza kwa kuanzia mipira 54 ya michezo mitatu kwa kila mkoa, mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, ni kwa ajili ya mashindano haya ambayo yanatakiwa yaanzie katika ngazi ya mtaa kwa mtaa hadi kuja katika ngazi ya taifa. Kwa hiyo hichi ambacho wamekifanya hapa kwa kweli ni utekelezaji wa sera ya maendeleo ya michezo, lakini amelifanya mheshimiwa mbunge kwa utashi wake binafsi. Ndio sababu serikali inaunga mkono, kwa sababu anaendana na kile ambacho serikali imepanga, na hata kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ni miongoni mwa mikakati ambayo imepangwa.
Yes, swali langu la mwisho, Madifa wameomba kupata timu ya halmashauri.
Yeah.
Hili unalizungumziaje?
Ni kitu kizuri kweli kweli. Tena umenikumbusha hapa walichokifanya Madifa kupitia mashindano haya kuselect baadhi ya wachezaji. Niliona orodha ya wachezaji ambao wamewaselect kutoka katika timu mbalimbali, lakini wanatakiwa wachezaji wale takwimu, kama mfano wenzetu ambao huwa wanafanya. Ukienda katika mataifa ambayo yaliendelea, unaona kwa mfano kwamba mimi yani nataka mchezaji, labda nataka mchezaji mwenye miaka 24 au mwenye miaka 14 ambaye nafasi gani anacheza, anakaa wapi. Kwa hiyo hizo takwimu zinatakiwa kuwepo, kwa maana kama hivi kupitia mashindano kama haya na wasisitiza viongozi wa shirikisho la mpira la hapa kuweka takwimu za wachezaji hawa walioshiriki, kwa maana ya mchezaji jina lake ni fulani, umri wake ni fulani, nafasi yake anacheza nafasi hii, na ikiwezekana, sio ikiwezekana, ndivyo inavyotakiwa, hata urefu, kwamba urefu wake ni kiasi hichi. Kwa hiyo hizo ndio takwimu ambazo zinatakiwa ziwekwe kwenye kumbukumbu, ili by the time mnafanya scouting unakwenda kwa kitu ambacho tayari una taarifa kila kitu kuhusiana na mchezaji huyo. Kwa hiyo hicho walichokianza kwa kweli ni mwanzo mzuri sana ambao kwa serikali tunaunga mkono. Hata shirikisho la mpira wa miguu TFF walikuwa wameshaanza Kuanzisha hiyo data bank kwa ajili ya kuwa na wachezaji wote, kwamba leo hii akiwa anatafuta labda goalkeeper anaambiwa ukienda pale Manyoni wako magolkipa ambao wana qualify vijana labda wenye miaka 17 wako 15, majina yao ni haya hapa na takwimu zao zote ni hizi hapa. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasaidia sana hata kwenye kutafuta vipaji na kuviendeleza vipaji.
Yes.